Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam imetoa nafasi ya mwisho kwa mshtakiwa Peter Msigwa, mbunge wa Iringa mjini, kutafuta wakili wa kumtetea katika kesi ya uchochezi inayomkabili pamoja na viongozi wanane wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Hatua hiyo imefikiwa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Wilbard Mashauri wakati kesi hiyo ilipoingia hatua ya kusikilizwa, huku upande wa mashtaka ukisema upo tayari kuendelea na hatua hiyo. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Msigwa amepewa nafasi hiyo kutokana na wakili wake wa kwanza na wa pili kujitoa katika kesi hiyo kwa madai ya kuwa hawaridhishwi na mwenendo wa kesi hiyo. Upande wa mashtaka unaoongozwa na wakili mkuu wa serikali Faraja Nchimbi amesema wameridhia hatua hiyo ya Msigwa kupewa nafasi hiyo na kuiomba mahakama hiyo kutoa muda mfupi ili waweze kuendelea na shauri hilo na kumaliza kwa wakati. Baada ya maelezo hayo, hakimu Mashauri amesema ni haki ya kikatiba mshtakiwa kuwa na wakili, jambo ambalo limemsababisha kumpa siku 5 pekee, huku akimtaka mshtakiwa kuhakikisha anapata wakili kwa siku hizo, la sivyo kesi itaendelea bila yeye kuwa na wakili. Katika hatua nyingine, mahakama hiyo inatarajia kutoa uamuzi wa kufuta ama kutokufuta dhamana ya washtakiwa wawili, wa kwanza na watano katika kesi hiyo, ambayo ni mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, baada ya kukosekana mahakamani hapo katika nyakati tofauti. Hatua hiyo inatokana na washtakiwa kujisalimisha mahakamani hapo na kutoa sababu zilizowasababisha wao kushindwa kufika mahakamani hapo, ambapo awali hakimu Mashauri aliamuru washtakiwa hao kukamatwa na kufikishwa mahakamani hapo ili waeleze mahakama kwa nini dhamana zao zisifutwe kwa kukiuka masharti ya dhamana. Baada ya washtakiwa kuieleza mahakama hiyo sababu za wao kuto kufika mahakamani hapo, hakimu Mashauri akaahirisha kesi hiyo hadi Novemba 23 mwaka huu, ambapo uamuzi wa kufutwa au kutokufutwa kwa dhamana hiyo yatatolewa pamoja na usikilizwaji wa kesi ya msingi. Washtakiwa hao wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 13 likiwemo la kufanya mkusanyiko usio halali. Mbali na Mbowe, Esther Matiko na Peter Msigwa, washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa CHADEMA Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu Bara John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salumu Mwalimu, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Bunda Mjini Esther Bulaya na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.